Mungu aliumba watu wawili, alimuumba mwanaume pia akampea msaidizi ambaye ni mwanamke. Mwanaume ataacha babake, msichana ataacha mama yake, na hao watu wawili wataenda kupatana wawe mwili mmoja. Sasa uko pale unaishi kama mti. Eti niko single. Uko single kwa nini? Eh? Unawezaje kuishi kama ng'ombe eti uko single? Eh? The book of Ruth chapter 3 verse 3. Yeah? It says, it is saying very clear what you are supposed to do. Oga urudi soko. Eh? Oga urudi soko. Ndoa za siku hizi zimekuwa na changamoto kadhaa. Kama umeona ndoa yako haidumu, haiwork, just move on. Kwani nini iko mbaya? Eh? Kumekuwa na visa za watu kuuana kiholela holela kwa masuala ambayo wanaweza yatatua. Eh? Mambo madogo tu watu wanatoana uhai. Kwa nini? Ukiona imeshindikana, sema kaende kaende. Inua mikono juu, sema a a. Jipe muda, tulia, oga, rudi soko. Kurudi soko haijaanza sahi. Hebu sikiza. No, let us read. And this is the naked truth. Inside the Naked Truth TV. Okay? Listen. Wash, put on perfume, and get dressed in your best clothes. Then go down to the threshing floor, but don't let him know you are there until he has finished eating and drinking. Yeah? That is Ruth's mother-in-law. Yeah? Alikuwa akimwambia Ruth aoge, ajipake perfume, arudi soko. Hiyo ni soko. Maana mwisho wa siku ukisoma hiyo story yote hapo, Ruth chapter 3 yote, yeah? Utapata kwamba mwisho wa siku Boaz alifanya mahusiano ama alijamiana na Ruth. Kwa hivyo oga urudi soko, utafute upavu wako. Okay? Kama kimeumana bado soko iko wazi. Okay? Yeah. Shikilia imani, hakuna lisilowezekana. Eh? Wacha kushinda mitandaoni na kuandika niko single, sijui I'm searching, sijui what, sijui I'm not, I'm single but not searching. What is that? Yeah? Read the word of God. Read the Bible. Yeah? Na utapata mwelekeo ya yale unayofaa kuyapata. Okay? Are we together? Hallelujah. Kwa kweli, these are not jokes. Huu ndio ukweli ambao upo ndani ya Biblia. Na neno tukilisoma vizuri na tuwe watendaji wa neno lake Mwenyezi Mungu, tutakuwa na mwongozo mzuri wa maisha yetu. Tutapata kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwelekezi wetu. Maana haya maisha kwa kweli hauyawezi bila Mwenyezi Mungu. Mpe Yesu Kristo nafasi ndani ya maisha yako. Haijalishi unapitia hali gani, lakini ukiinama chini, ukipiga magoti mbele yake Yesu Kristo, atasikia kilio chako na atakupatia msaada ufaao. Asante sana kwa wale wote ambao bado hawaja subscribe ndani ya Naked TV, Naked Truth TV underscore Sylvester Obare. Please subscribe, like, share. Also you can comment. Thank you so much. May our living God bless you abundantly. Amen.